Tubaki hapo katika klabu ya Dar es Salaam na Young Africa. Zinasemekana tunapoelekea mwishoni mwa ligi tetesi za usajili zinakuwa nyingi sana. Inoki Baka Varane alishaitumikia Simba, ameelekea Uarabuni. Naweza kasema kama Uarabuni kumemshinda, anataka tena kurejea Tanzania, ama Yanga imeongeza ofa kubwa sana ili aweze kutua katika viunga vya Jangwani.
Yaani kwa sasa unapozungumzia timu ambazo zimekuwa zikivutia watu wengi kuweza kuzitumikia ni klabu ya Yanga. Kwa nini? Kutokana na malengo ambayo walionayo, structure yao, fan base yao na mipango ambayo wako nayo. Ndio maana nyota wengi zaidi wamekuwa wakitamani kuweza kujiunga na klabu ya Yanga. Ingekuwa kama unaweza ukatafuta current form au yani zile viwango bora kwa current, Yanga uwezo ukaitoa katika timu tatu bora barani Afrika. Ukiachana vigezo vya CAF vya miaka 5 nyuma, Yanga wamekuwa wako bora. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye anatamani kuona vitu vikubwa angependa kuweza kuja Yanga. Kwanza mazingira yao, timu yao ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri hata kwenye malipo ya wachezaji wao wamekuwa wakiishi vizuri, lakini timu ambayo imekuwa ni story all over the Africa, ina mashabiki bora na vitu vingine vingi. Lakini pia ushindani, na ukiangalia wa Kongo na Tanzania unafahamu Tanzania ni sehemu salama ambapo kila mtu angetamani kuweza kuishi. Ulishuhudia baadhi ya nyota wa Singida Black Stars wakija na kuomba uraia na wengine wengi, sio wao tu, na kuna wengine ambao tayari wamechezea mataifa yao, lakini wanapotaka kuondoka bado unakuta wako Tanzania. Wakina Mistambwe wako Tanzania, wakina Molinga wako Tanzania na wengine wengi. Ni sehemu ambayo kila mmoja angetamani kuweza kuishi. Tunapozungumzia ni kisiwa cha amani, ni kweli kisiwa cha amani. Kwa hiyo kucheza Tanzania ni zaidi ya kucheza sawa Morocco na sehemu nyingine kwa sasa, sababu kila kitu kinapatikana, lakini pia timu zake zimekuwa za mileage kubwa tofauti na ligi nyingine nyingi. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona leo hii Yanga wameweza kumretain Aziz Ki kwa muda mrefu, wameweza kuwa na Pacome, wameweza kuwa na Maxi, wameweza kuwa na Diarra. Sio kwa bahati mbaya waliweza kumchukua Skudu Msouth Africa wa kwanza huyu Tanzania, ni kwa sababu tayari tumetengeneza hiyo atmosphere. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kuweza kuja kucheza Tanzania kutokana na ubora, lakini pia Yanga wamefikia hatua ya kuweza kufikia mizania ya kulipa. Nilikuwa naangalia nani moja ya jarida, Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji 10 bora ambao wanalipwa mishahara mikubwa barani Afrika. Unaweza aliingia na yeye pale. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni maso ya namna gani ambazo timu hizi zimekuwa nazo. Nilikuwa nafuatilia kuweza kuona ofa ambayo amepewa Faisal Salum kwenye klabu ya Yanga. Ni ofa ambayo ni kubwa na mshahara ambao angeweza kulipwa whether Morocco au Egypt. Kwa hiyo tayari tushaanza kupiga hatua kuwa miongoni mwa timu ambazo nyota yoyote kutoka Afrika angetamani kuja kwenye klabu ya Yanga.
Kwa maana hiyo, kama Fabrizio wa Afrika, ni kwa asilimia ngapi labda dili la Varane limeweza kutiki katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa?
80%
Anaweza akatua akavaa jezi ya kijani na njano.
Sure. Kabisa.
Lakini tubaki hapo hapo, tumemwona Clatous Chama ni kama mchezaji anayeweza kupima vipindi, anajua kabisa hiki kipindi nifanye nini, kipindi hichi nifanye vipi. Ikiwaga mwisho wa msimu alipokuwaga Msimbazi, alikuwa na kiwango bora katikati, lakini ikifika mwisho alionyesha kiwango bora zaidi. Zidi ya Stand alionyesha kiwango bora, na juzi ameweza kuondoa utambulisho wake katika klabu ya Yanga, lakini jana ameurudisha tena utambulisho wa klabu ya Yanga, yani I mean kwa foro. Kwa unapofikiri kwamba Clatous Chama anabaki pale ama ndo safari yake ya kwanza kuondoka imekaribia?
Kwanza mimi sifikiri kwamba ku follow club au kuto follow club ndio inaashiria kwamba unaondoka au uondoki. Wakati mwingine kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea kwenye hii mitandao ya kijamii, wewe unafahamu, lakini pia sio kwamba Chama ndo anakuwa na run account yake ya klabu, unafahamu, so account yake binafsi, ana vijana ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo watu wanakuwa tu wanapenda kuhusisha, si sababu ambayo inatosha ya kuweza kumfanya Chama ndio kiashiria, kwa sababu hata kama anaondoka, kumbuka bado ana mkataba na Yanga na anatakiwa atumikie mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni watu kuweza kuwekezea reti kutokana na mazingira, pengine watu tayari wanaanza kuwa na hizo sinomas zao kwamba bana pengine hivyo mambo kama hayo, lakini nafikiri kwamba bado yuko Yanga na ataendelea kubakia Yanga kwa sababu Yanga walimchukua na wanamhitaji, lakini pia ninaamini kwamba ana mahusiano mazuri pamoja na tajiri wa klabu ya Yanga na rais wa klabu ya Yanga, ambao kwa pale Chama kwao sio tu faida kiwanjani, lakini pia ni biashara ambayo kwa kifanya kupitia yeye. Kwa hiyo naamini kwamba Chama ataendelea kubakia Yanga kwa sababu wachezaji wengi wanaokwenda kustaafu wanatamani kucheza Yanga, na nina ushahidi baadhi ya nyota wa timu kubwa tu walikuwa wanatamani pengine wajiunge na Yanga ili na wao watengeneze mazingira mazuri ya kuweza kwenda kustaafu.
Brother Dominic, lakini Yanga imekuwa ikichukua wachezaji ambao kidogo umri wao umeenda na wanawachukulia katika klabu ya Simba. Hii ni desturi na kuna uwezekano pia wakaenda wakanyanyua tena striker mwingine ama mchezaji mwingine kutoka pale klabu ya Simba. Mpaka hivi sasa takwimu zinasema kwamba Ngoma anawezekana akatua Yanga. Kuna ukweli ndani yake ndani ya hizo taarifa?
Hilo hapana, sijalipata. Ninachokijua kwamba tu kuna mchezaji mmoja kutoka Simba atakwenda kuchezea Yanga, lakini ni nani msimu unaokuja.
Hilo nalifahamu, lakini kama ni ngoma wewe umesema unani, lakini najua na wakati ukifika nitakupigia simu uje nitakwambia.
Naam, Blaza Dominic tuame.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.